Namshukuru sana na kumpongeza Tanzania mwenzetu Bwana Ramadhan Hassan Mlanzi na partner wake au na mwenziwe Bi Amina, wakurugenzi wa kampuni ya Radi Fiber Manufacturing, kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kujenga Tanzania ya viwanda. Uthubutu na uzalendo wao ni jambo la kupigiwa mfano kwa wengi. Uwekezaji waliofanya sio mdogo. Kama serikali tunatambua na kuthamini uwekezaji huu wa kiwanda cha Optic Fiber ambacho ni miongoni mwa viwanda vichache barani Afrika kama iliyosemwa hapa. Ndugu zangu, tuko katika wiki ya vuguvugu la sherehe za miaka 60 ya uhuru wetu Tanzania bara. Na katika wiki hii tumeamua kuchagua baadhi ya viwanda na miradi mikubwa ya kitaifa kuifungua au kuiwekea majiwe ya msingi, na leo ndiyo tumeanza na kiwanda hiki. Sasa uzinduzi wa kiwanda hiki unathibitisha uwezo na fursa nyingi ambazo nchi yetu imejaliwa kuwa nazo na ambazo bado zinapaswa kutumika ili kukuza uchumi wetu, kuleta ajira kwa watu wetu hasa vijana, na kutupatia bidhaa ambazo sio lazima kuagizwa kutoka nje. Imesemwa hapa, Tanzania tumeanza kutumia nyaya za aina hii au mkongo huu kuanzia mwaka 2009, lakini ilituchukua muda kupata mkongo na kuulaza kwa sababu tuliuagiza kutoka nje. Kwa hiyo ilichukua muda kuweka oda, utengenezwe, usafirishwe mpaka tumeupata. Lakini leo hii nyaya zile zile, mkongo ule ule unazalishwa hapa Mkuranga, kijiji cha Mwanambaya. Mwanambaya sasa amekuwa mwana mzuri, hongereni sana. Nasema asante kwa ndugu yetu mkurugenzi wa Radi Fiber na mwenziwe kwa kuona kuwa Tanzania ambayo ni nyumbani kwao ni sehemu salama ya kuwekeza au kuwekeza mitaji au mitaji yao, na kwamba wana uhakika mitaji walioiwekeza inakwenda kutengeneza faida. Lakini walichokiona wao labda ni biashara. Kwa upande mwingine wameleta faida kubwa sana ndani ya nchi yao, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo hongereni na asanteni sana. Serikali tupo nawe bega kwa bega, na tunasema mtu kwao nyumbani kumenoga, lakini mcheza kwao hutunzwa. Tutakuwa nawe bega kwa bega. Niliposema nyumbani kumenoga, nimemuona mkurugenzi wa TTCL amepiga makofi mengi sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wawekezaji na wafanya biashara wengine wote waliopo Tanzania na wale wageni. Baadhi yenu mpo hapa leo hii pamoja nasi, hata wale waliotoka nje, na Watanzania wenzangu, kuwakaribisha sana kuwekeza, na niwahakikishie usalama wa mitaji yenu pamoja na uhakika wa kuendelea kufanya biashara. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi na rafiki kwa ufanyaji wa biashara na uwekezaji. Tunafahamu bila mchango wa sekta binafsi hatuwezi kuleta mageuzi makubwa ya uchumi ya nchi yetu. Ingekuwa serikali pekee yetu leo hii tusingekuwa tumewaza kuwa na kiwanda hiki hapa, lakini sekta binafsi imeleta kiwanda hiki hapa. Kwa hiyo lengo letu ni kufanya kazi pamoja na sekta binafsi na kuhakikisha tunaboresha na kuimarisha mazingira ya ufanyaji biashara ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi. Dhamira yetu ni kuhakikisha biashara zinazoanzishwa ndani ya Tanzania zinalelewa na kukua ndani na nje ya nchi, na pia kuleta faida na fursa tulizo nazo zilete matunda kwa jamii yetu pia. Nyote ni mashahidi wa namna maboresho haya yamesaidia kuvutia wawekezaji wengi wakiwemo Watanzania wenzetu kama hawa wa Radi Fiber ambao wametumia benki zetu za ndani CRDB. Nami hapa niongeze sauti yangu kuwapongeza CRDB na benki zote zilizoanza kutoa mikopo kwa sekta binafsi kwa Kwa riba nafuu. Nawapongeza sana na niwaombe waendelee, watuletee uwekezaji wa aina hii. Ndugu zangu, aidha maboresho haya yamechangia kuongezeka kwa usajili wa miradi ya uwekezaji na idadi ya ajira zitokanazo na uwekezaji. Nimefanya kuzungukia kiwanda hiki. Ndani ya kiwanda kile nimekuta watoto wetu wa Kitanzania, mwanzo wa kiwanda mpaka mwisho wa kiwanda, wanafanya kazi kubwa za kitaalamu kutengeneza nyaya zile. Kwa hiyo uwekezaji wa aina hii pia unaleta ajira kwa watoto wetu na kukuza uchumi wa nchi yetu na uchumi wa mtu mmoja mmoja na hatimaye jamii kwa ujumla. Natambua kwamba tumepata mafanikio katika kupungua kwa muda wa upatikanaji wa vibali na yote ambayo Mheshimiwa Waziri ameyasema hapa. Lakini mwekezaji huyu ameanza kuwepo nchini na kuja na wazo lake mwaka 2015. Leo tuko mwaka 2021, ni miaka 6. Ni hakika kwamba amekumbana na misukosuko mbalimbali, changamoto mbalimbali, ucheleweshaji wa kiwanda. Lakini bahati nzuri aliyekuwa akiongoza hicho kitengo tunaye hapa ambaye leo ni waziri. Ni yeye alimchelewesha na ni yeye leo anafungua kiwanda. Na nadhani yale aliyoyafanya akiwa TIC sasa atakwenda kuyasimamia yarekebishwe ili wawekezaji wapite haraka haraka. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nampongeza Ramadhani, wakati anakuja na wazo hili 2016, jina Ramadhani Hassani Mlanzi, bila shaka pale TIC walimtizama mara tatu tatu. Pengine walimuona ni tapeli, pengine walimuona ni dalali, pengine walimuona ni mwongo, kwa sababu ya jina tu na kwamba ni Mtanzania. Kumbe wangekwenda naye haraka haraka, ufunguzi wa kiwanda hiki ungefanyika miaka 4 5 nyuma, na tungekuwa tumeanza hiyo biashara, na Tanzania inatajika kwa uzalishaji wa bidhaa hizi ndani ya bara la Afrika lakini duniani. Lakini kwa sababu ya jina Hassan Ramadhani Hassan Mlanzi, basi unaanza kudharau tu. Labda lingekuja jina Johnson Brownson, labda lingekuja jina sijui nani Al-Mahfudh Al-Nani huko, labda ndio mngeona mwekezaji wa maana. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, naomba muache hizo kasumba. Kuna Watanzania wengi ambao sasa wameshatembea, wameshaona, wamepata mitaji, wamejituma, wamejikusanya, wanataka kurudi nyumbani kuwekeza na watuletee faida zilizoletwa na kiwanda hiki. Naomba muwakumbatie kwa majina yoyote watakayokuja nayo. Suluhu Hassan, we mkumbatie, kama na uwezo mpe awekeze. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba nikupe pole ya mabonde na milima, lakini nikupongeze kwa hatua uliofikia. Ndugu mkurugenzi, nafahamu kuwa upatikanaji wa gesi ilikuwa moja ya changamoto za kiwanda hiki, ila suala hili sasa nimeambiwa limeshapatiwa ufumbuzi. TPDC tayari imeshaingiza gesi kiwandani hapa. Nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa taasisi za serikali hasa zinazotoa huduma kwa wawekezaji. Kwa urasimu katika uwekezaji ni swala ambalo halina nafasi kwenye serikali hii. Nilikwisha weka wazi kuwa nchi yetu inahitaji wawekezaji kuliko sisi tunavyowahitaji. Sisi tunawahitaji zaidi kuliko wao wanavyohitaji Tanzania. Kwa hiyo hatuna budi kufanya kila linalowezekana kuwavutia wengi zaidi wenye maana, kuwachuja na kuangalia ili wakiwekeza nchi yetu iende kufaidika na uwekezaji unaokuja nchini. Tunapomchelewesha mwekezaji, unachelewesha ajira kwa vijana wetu, unachelewesha kodi na unadumaza uchumi wa taifa letu. Hawa wawekezaji wanakopa fedha kama ilivyosemwa hapa kutoka kwenye mabenki na wanatakiwa wazirejeshe kwa wakati. Unapomchelewesha, unamchelewesha pia kurejesha fedha. Kuna wawekezaji kadhaa wamechukua fedha, wamecheleweshwa uwekezaji, muda wa kulipa mikopo umefika, wamefilisika na sasa hawawezi tena kuendelea kuwekeza. Kwa hiyo Niseme kwamba urasimu tulionao hauvumiliki na hatuna budi kubadilika. Kubadilika kiakili, lakini pia matendo yetu. Nafahamu pia kampuni nyingi bado zinahangaika kutafuta ardhi ya uwekezaji. Hivyo ni muhimu tuendelee na jitihada za kutenga na kuendeleza maeneo maalum ya kiuchumi ili kurahisisha uwekezaji mkubwa katika sekta ya viwanda, kilimo, teknolojia na usafirishaji. Ndugu zangu, serikali itaendelea kuchukua hatua muhimu za kuitangaza nchi yetu na kuboresha miundombinu muhimu ya uwekezaji ikijumuisha barabara, viwanja vya ndege, reli, mawasiliano, nishati, umeme na gesi, maji na kadhalika. Na kile kilio cha mkuu wa mkoa hapa, kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda, tunakwenda kuupa umuhimu wa kipekee kwenye masuala ya maji, nishati na upatikanaji wa gesi, lakini pia barabara, kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda. Ili kuhakikisha miundombinu yote muhimu kwa ajili ya maendeleo ya uwekezaji inakuwepo ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kwenu ni kutenga maeneo zaidi. Msinyang'anye watu maeneo yao, lakini tafuteni maeneo matupu muwekeze, kwa sababu wawekezaji wanakuja kwa wingi sasa hivi nchini kwetu. Pia serikali itaimarisha jitihada zake za mageuzi ya kisera na kisheria, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti biashara nchini ujulikanao kama the Blueprint for Regulatory Reforms to Improve Business Environment. Hili jambo limekuwa nalo likisemwa miaka na miaka, lakini nataka niwahakikishie kwamba sasa tunakwenda kuutafsiri huu mfumo, na hawa watendaji wangu na mawaziri kila wakisimama ni blueprint, blueprint. Nikawauliza haina Kiswahili chake? Semeni Kiswahili watu wakueleweni mnasema nini. Mnaposema blueprint watu wataenda kuchukua maandishi ya buluu wadhanie ndio hayo. Semeni Kiswahili na muutafsiri kwa lugha rahisi, watu wajue ni kitu gani mnachokizungumza. Kwa ufupi, ni mpango ambao umeweka mapendekezo ya marekebisho ya kurahisisha uwekezaji ndani ya nchi, kuweka kodi zinazofaa, kufanya maboresho kwenye kodi, upatikanaji wa ardhi, lakini pia kurahisisha miundombinu ya uwekezaji yote iweze kuwepo, pamoja na haya aliyotufanyia Bwana Ramadhani leo ya uchumi wa kidigitali. Ndiyo blueprint inavyozungumza. Kwa hiyo nimewataka watafsiri na waseme kwa lugha rahisi. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, tumesikia hapa kwamba kampuni mama ya Radi Fiber Solution Limited inayomilikiwa na Watanzania ndiyo mwekezaji mkuu wa mradi wa kiwanda hiki cha kuzalisha nyaya za fiber. Fiber Radi Solution Limited na kampuni tanzu ya Radi Fiber Manufacturing Limited zimekuwa zikishughulika na miradi mbalimbali ya usambazaji, ujenzi na urekebishaji wa miundombinu ya mitandao ya fiber sambamba na usambazaji wa bidhaa zinazoendana na mfumo wa mtandao wa fiber nchi nzima tokea mwaka 2009. Naipongeza kampuni ya Radi Fiber Solution kwa kujikita katika kuhakikisha inatoa huduma za kiwango cha juu katika sekta ya teknolojia ya mawasiliano na uchumi wa kidigitali. Kiwanda hiki kimeitoa nchi yetu kwenye ukumbi wa kimataifa. Kwa lugha za kwetu huku tunasema tumetoka kimasomaso kuwa na kiwanda cha aina hii. Kwa nawapongeza sana, lakini si hilo tu, wamekwenda kutafsiri kwa vitendo mpango wetu wa tatu wa miaka 5 ambao moja katika mambo ambayo tumeyaweka katika mpango ule twende tukayatekeleze ni uchumi wa kidigitali. Uchumi wa kidigitali unawezeshwa na kiwanda kama hiki. Wamekwenda kutafsiri kwa vitendo jambo tulilolipanga kwenye mpango wetu wa miaka 5 awamu ya tatu. Tunakushukuru sana.